Morrison ashinda kesi CAS. Mahakama ya usuluhishi ya michezo duniani iliyopo chini ya FIFA, yaani CAS, imetupilia mbali rufaa ya kesi ya klabu ya Yanga dhidi ya aliyekuwa mchezaji wao Bernard Morrison ya kutaka kulipwa kiasi cha dola 200,000 baada ya mchezaji huyo kukiuka masharti ya kimkataba. Yanga walikata rufaa kupinga maamuzi yaliyofanywa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kupitia kamati ya hadhi, nidhamu na sheria ya wachezaji iliyotoa maamuzi ya kuvunja mkataba baina ya Yanga na Morrison baada ya kukutwa na mapungufu. CAS wametoa taarifa hiyo leo Novemba 22 wakitupilia mbali rufaa ya Yanga baada ya kusikiliza pande zote mbili kwa njia ya mtandao katika kikao kilichofanyika Julai 29 mwaka huu. Katika maamuzi yaliyofanyika awali yalibatilisha mkataba wa Yanga na Morrison na kumwacha mchezaji huyo aende zake Simba, ambapo maamuzi yalifikiwa kuwa anatakiwa walipe Yanga kiasi cha dola 30,000 walizomwekea katika akaunti yake kwa ajili ya usajili wa mkataba mpya. Yanga walituma maombi CAS ya kutaka kulipwa kiasi cha dola 200,000 kama fidia baada ya Morrison kukiuka masharti ya mkataba na kusajiliwa na klabu nyingine wakati bado alikuwa anautumikia mkataba ambao alikwisha kuusaini Yanga. Ikumbukwe kuwa kesi ya Morrison aliyesajiliwa Yanga msimu 2019-20 katika dirisha dogo la usajili aliweza kufunga bao dhidi ya Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga wamekata rufaa katika kesi hili wakiwa na madai ya kuwa wao wana maslahi na haki juu ya mchezaji huyo. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo baki hapa hapa Global TV Sports pekee, ambapo utapata nukta kwa nukta, dakika kwa dakika, kila kitu ambacho kinatokea duniani katika nyanja ya michezo. Mshika kibendera nambari 3, Isa Mbuzi, Global TV.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.